Fanya bila kumshirikisha mtu. Kuongeza idadi ya watu kwenye kufanya kitu sometimes pia inaweza ikaongeza complication au ikaongeza chain of bureaucracy, kitu kisikamilike ndani ya wakati au efficiency ikapungua. Kwa hiyo kama una uwezo wa kufanya kitu wewe mwenyewe, kama umepita ni kwenye songa, unaona imepita mida ambayo sioni dalili ya mtu yoyote kunisoma kufanyaje, na naona nina access ya kufanya chochote, kutupa kombora, tupa kombora, amsha. Kama umepita sijui ni upo bandarini, una uwezo wa kufanya kitu, unajua hapa nikichomoa hii, hapa hii tayari ngoma ni ya moto, chomoa, amsha. Yaani kama kuna kitu unaweza ukafanya wewe kama wewe na ukafuta trace, fanya, alafu wananchi tutakuja kumalizia mchezo. Kwa hiyo Jumapili tuamkie kwenye media, Jumamosi ofisi ya jaji pamoja na mahakama ya Kisutu. Kuna mtu alisema kwamba kuzunguka jela ni ngumu. Hakuna ugumu wowote. Hakuna ugumu wowote kuzunguka jela ile iliyofungwa Tundu Lissu. Jela kuzunguka au kukaa pale kwenye ile jela hakuna ugumu. Kama ambavyo tunakubaliwa kwenda kuvisit wafungwa, tuna uwezo wa kwenda pale na kukaa hapo, kukesha hapo siku nzima. Yaani tuna uwezo wa kwenda kukaa na kukesha. Kwa sababu Jumatatu kama hatuendi kazini, hatuendi ofisini, kwa nini tusiende kusimama na mtu ambaye anasimama na sisi? Kwa nini tusiende kumlinda mtu ambaye anatupigania? Kwa nini tusiende kuhakikisha tunampa backup na heshima anayostahili yule aliyeanzisha hii mapambano, aliyeamua kuichukua ajenda ya wananchi kama ajenda ya chama na kusimama nayo? Kwa nini tusimpe support mtu ambaye ameamua kwenda kuiaibisha mifumo kwa kupitia taratibu za kisheria? Kwa nini tuamue kuiaibisha? Kwa nini tusiende kumpa backup? Kwa nini tusiende kumpa heshima anayostahili? Kwa nini tusitengeneze na sisi tutumie ubongo wetu kwenda kumtoa kule alipo, kwamba bwana mheshimiwa, umepambana wewe kwa kutumia vifungu vya sheria uchomoke, na tumeona na dunia nzima imeona jitihada zako ulizokuwa unazifanya, ila mifumo kandamizi bado haijakuruhusu wewe kutoka na bado inaendelea kukukandamiza. Sisi kama ambao tuliamua kuitunga hii mifumo na tunatoa pesa zetu kwa ajili ya kuwalipa hao watu kwenye mifumo na hii nchi kuiendesha, sisi kama wananchi na walipa kodi wa kwanza kwenye hii nchi tumeamua kwa akili zetu timamu kukutoa huku kwenye hii mifumo kandamizi. Toka huku, tutengeneze mifumo yetu mipya, tutengeneze taifa letu jipya, tutengeneze mahakama zetu mpya, tutengeneze majeshi na vyombo vya ulinzi vipya, tutengeneze serikali mpya. Kwa hiyo Jumatatu inatakiwa hiyo siku ya kwenda kuikomboa mahakama. Yaani Jumatatu ni mahakama kupitia ofisi ya jaji mkuu, lakini pia Tundu Lissu ikiwezekana tumtoe huko. Tukimtoa tayari itakuwa ni nguvu nyingine ambayo ni karata. Tukimtoa Tundu Lissu ni karata kubwa ambayo wao kiuhalisia itawapa stress ya kuweza kuendelea na hiki wanachotaka kuendelea nacho. Hebu imagine tunamtoa Tundu Lissu Jumatatu, imagine sisi kama wananchi, alafu baada ya kumtoa tunaanza kuzunguka naye labda mtaani, au tunamtoa alafu vibe linaongezeka na energy inaongezeka, watu wanaongezeka mtaani. Imagine ndani ya siku 7 tukamtoa Jumatatu, tayari siku 3 zitakuwa zimepita tangu matokeo ya uchaguzi yametangazwa. Kwenye sheria hizo hizo zinasema mtu anatakiwa aanze kazi ndani ya siku 7, aapishwe ndani ya siku 7 aanze kazi. Sisi tumeanza siku ya 3 kukiwakisha, kukinukisha kwa gharama na kwa ukubwa wa hali ya juu, na tayari Tundu Lissu tunaye mtaani, nguvu inaongezeka mtaani. Hebu imagine ambavyo hizi siku 4 zitakavyokuwa za moto za wao kuendelea na huu uapisho wanaotaka kufanya. Manake ni kitu ambacho hakitawezekana plani yao kufikika. Kwa hiyo kama plani yao haitaweza kufikika, watarudi kwenye plani yetu sisi na kuomba okay, tunafanyaje watusikilize. Hicho ndo tunachokitaka. Asante.
Asante Sami. Chilzi. Jay, nakurudishia kijiti brother.
Bana, asante sana kaka Kwema, na naona huko moto kweli ni mkali sana, vijana wamechangamka. CCM kweli, Samia must go, CCM must die. Tunaendelea basi, ninaomba hapa ndani ya Clubhouse nako nikuletee watu kama wawili kama nitawapata hapa.
Kuna mtu ananisumbua hapa nasema.
Mimi nina concern tu ndogo.
Wapi ndani ya huku au kwenye TikTok?
Ah, wako Clubhouse.
Huku kabwa sio, karibu karibu Njuguna. Njuguna, karibu.
Na mimi niko pale, yes. Nasikika?
Unasikika kabisa.
Okay, mimi narudi kwenye taarifa ambayo ametupatia Bishop Mpemba. Naomba kama inawezekana, kwa sababu amesema tunaweza tukawapigia simu direct Lugalo wakaweza kutupatia like ambulance wakaja kuchukua mgonjwa endapo ikitokea mwenzetu mmoja amedhurika. So kama zipo hizo contact tunaomba tusaidie, kwa sababu tukizingatia hali halisi kwa sasa, kama tunavyojua vituo vya mafuta havifanyi kazi and obviously hatutaweza kupata usafiri kirahisi, kwa sababu hata tunapokuwa kwa ground hatuna magari, tunakuwa tunatembea kwa mguu. Kwa hiyo pengine let's say tuko Kariakoo, tunafikaje Lugalo na mwenzetu akiwa ameumia, ama tuko let's say Ilala, Ubungo, ni mbali kiasi, na hata kama kutakuwa kuna bodaboda sidhani pengine kunaweza kukawa kuna uhaba wa bodaboda from now on, kwa sababu watakuwa wameishiwa mafuta na hakuna sehemu ya kupata mafuta. Ni hilo tu.
Ya, hilo kwa hilo Bishop unaweza kalijibu?
Ya, nafikiri ni jambo zuri, ni wazo zuri. Nafikiri tutamkabidhi Ruga aweze kuconnect na ninyi, lakini tuna vijana nafikiri almost 100 ambao walikuwa na mazungumzo kule mahali. Kwa hiyo tutapata hizo namba. Shukrani.
Ya, shukran shukran Bishop, unamweleka sawa vizuri. Na hata hivyo nitaka niseme hapa, Kwema mwenyewe huyu anaweza Kwema akaja akatuambia hata hapa, alafu watu wakafanya, kwa sababu kule mitandao inasumbua na simu za kawaida ni sumu, ndugu zangu. Naweza kawa wanajulikana watu wale wanauza formation zetu, na kama Mange alivyoposti hiyo kitu naijua, tutumie simu za kawaida sasa hivi wanatupitia huko kujua mambo yetu. Kwa hiyo tutafanya utaratibu kama Bishop alivyosema bana. Mchangiaji wa hapa Clubhouse mwingine wa pili, labda nimpate mmoja hivyo haraka haraka. Bwana Msolopa, karibu.
Asante sana. Kwanza nawapongeza sana wenzetu TikTok na mitandao yote inahusika kwa kazi nzuri wanafanya. Kwanza nataka niongeze kuhusu hiyo swala tumezungumzia juu juu, lakini nataka tuwaarifu na wao kwamba mawasiliano yoyote ya simu ya kawaida yanasikilizwa na yanawezekana kusikilizwa, isipokuwa ukitumia WhatsApp, Telegram au vitu kama TikTok na kadhalika au Instagram. Kwa hiyo wawe makini mnapoongea kwenye simu ya kawaida. Hatusemi msiongee, mnaongea, lakini muwe na coded language, yani muwe mna lugha yenu ambayo nyie wenyewe ndio mnaielewa. Msitumie lugha ya kawaida, kwa sababu wale wana keywords ambazo wanaziscan. Hizo keyword ukizitaja tayari unakuwa on the radar, wanaanza kukusikiliza. Usiseme kitu kama maandamano, usiseme kitu kama bichura, usiseme sijui za nani. Unaona, tumieni language ambayo mnaijua wenyewe. La pili, hili swala tumejadili sana hapa. Nimesikia kwamba tuna matukio tunataka tuyafanye, lakini mojawapo ni kwenda kumtoa Mheshimiwa Lissu. Hili swala tumejadili hapa kwa kina na wataalamu wa mambo ya usalama wakatoa tahadhari kwamba hawa jamaa wamekuwa wanatafuta uhai wa huyu ndugu yetu kwa muda mrefu, wamejaribu kila njia. Kitendo cha kuvamia pale inaweza ikawa ni kisingizio cha kumtoa uhai. Walivamia wakaja